Kwa mchanga mahali pale, na hiyo kabisa nilikutumia Pastor Miki, nikakuonyesha vile nilikuwa nimehunyuka, nikitangaza vile Kikuyu kanisa litakuwa kubwa, nikihubiri kwa barabara kwa mchanga, pande hii ni mahindi, pande hii ni nyumba. Bwana apewe sifa. Lakini hatukuogopa na tukahubiri na tukahubiri, Pastor hii nikamshikilia kwa sababu nilimpenda sana katika jina la Yesu. Mpaka ikafika, nilikuwa ninakumbuka kuna kavita kingine tulipigwa na yeye, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio imetusimamisha na tuko hapa siku ya leo. Bwana ni roho. Na niko pale Gikambura ninaendelea. Kwa hiyo sitaki kuongea sana kwa sababu ya wakati, na tungependa kuwa na nafasi nzuri ya kusherehekea miaka 10 siku ya leo ya matendo yake Bwana katika jina la Yesu, kwa sababu kuona ya kwamba mwaka moja imeisha, mbili, tatu mpaka 10 sio jambo la kawaida. Na unasikia pasta haja kosa kwa madhabahu. Bwana apewe sifa. Na kuna mtu hajawahi asha pasta, walianza na yeye. Bwana ni roho. So it is not in vain. Kuna baraka katika jina la Yesu. Ukiona mkisherehekea hivyo siku ya leo, kuna lengo Mungu anaenda kuwainua. Bwana ni roho. Sio kule kusherehekea na kutenga siku kumwambia Bwana ni asante kwa sababu ya umbali umetutoa, mahali tumefika na mahali tunaelekea. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hivyo itakuwa ni baraka katika jina la Yesu. Kuna neno Bwana alinipatia nikuje hapa niweze kuwanenea. Jambo la kwanza ni katika hali ya kushukuru Bwana. Bwana ni roho. Najua naenda hivi haraka kwa sababu ya time. Mke wangu amewasalimia. Bwana apewe sifa. Ndiye nimeacha mahali pale ndio aweze kunishikilia. Bwana ni roho. Aweze kunishikilia pale. Nikaanza pale akiniambia ile neno nimehubiri Bible study, akaniambia na haya makuja ya Bwana ni akuwe, mimi nikamwacha, atajua vile atawala. Bwana, lakini mimi sikujua wakati nilimwambia ni wewe utahubiri, mimi sikujua, na mimi nilijipanga mwenyewe na nikaomba Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hivyo wako pale na kanisa linaendelea vizuri. Kile kanisa linahitaji pale ni maombi mingi kwa jina la Yesu. Amen. Sasa Mungu alinipatia neno na hii neno nitaishikanisha mara mbili. Bwana wetu apewe sifa. Akaniambia ya kwamba enda uambie watu wa Kikuyu, namba 1, wasisahau. Bwana apewe sifa. Wasisahau na mahali nimewatoa. Haleluya. Namba 2 nitaishikanisha na ingine inasema ya kwamba hatari ile inaonekana wakati mtu amebarikiwa. Bwana yesu ndio sana. Kwa sababu gani? Wakati mtu amebarikiwa, huo ndio wakati anastahili kutafuta Mungu sana. Huo ndio wakati anastahili kuomba sana. Bwana apewe sifa. Wacha wakati ambaye haukuwa na kitu, ulikuwa unaomba, ulikuwa unalala chini, lakini sijui inafikaka wapi mtu akishabarikiwa apate kile alikuwa anataka, hata utaona ya kwamba haombi akiwa amelala chini. Sasa atakuwa akiomba ameweka mikono kwa mfuko. Bwana apewe sifa. Sasa nitakuonyesha hatari ya hiyo. Bwana ni aongoze. But number one, katika Psalms 103, Psalms 103 inasema hivi from verse 2 inasema, "E nafsi yangu umuhimidi Bwana." Huyu ni Daudi. Bwana yetu ndio sana. Huyu ni Daudi. Ukisoma hapa mwanzo anasema ya kwamba nafsi yangu umuhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Niliambia watu kanisani asubuhi ya leo ya kwamba mwili wa mwanadamu umetengenezwa na viungo vya aina sana, na Daudi akasema ya kwamba kila Muhimidi Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kila wakati unaangalia viungo vya mwili wako, hiyo kiungo unakiambia ya kwamba lazima umuhimidi Bwana, lazima umshukuru Bwana, lazima umuinue Bwana. Bwana pesa. Alafu nikaona viungo vingi Mungu amechagua, akachagua mikono, akasema ya kwamba yule mtu atakaye panda katika mahali pako ama kwa mlima wako ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Akachagua vitu viwili ya muhimu sana. Bwana wetu pewe sifa. But kila kiungo kwa mwili wako inastahili ni Bwana. So Daudi akasema ya kwamba ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, namba tu, wala usijisahau fadhili zake zote. Bwana ni Roho. Usisahau fadhili, kwa sababu mtu akibarikiwa unaweza kusahau kuna wakati ulikuwa unahitaji. Haleluya. Kuna siku moja zamani nilikuwa sana mtumishi moja. Bwana pesa. Na alihubiri mahali nilikuwa na nilisikia moyo wangu umekwazika. Akasema ya kwamba yeye hayuko kiwango ya kukula hizi nyama zimeanzia na L. Bwana pesa. Sasa nikafikiria hivi, nikakaa chini nikafikiria hivi. Sasa akihubiri hivyo, wale anahubiria, si pengine kuna mtu anauza hiyo. Si mnajua naongea habari ya matumbo, mara mani mugio, tunaona sasa hiyo yote imeanza na L. Sasa nikafikiria ndani yangu, akiongea hivyo na kuna mtu hapo anauza, Bwana anauza matumbo, hiyo ndio biashara yake, inampatia unga, inamlipia watoto shule. Alafu nimesimama hapa nimesema ya kwamba nimetoka kiwango cha kula matumbo. Unajua kuna injili nyingine unastahili usihubiri, kwa sababu wale unahubiria hiyo ndio biashara. Sasa huyo mtu akitoka hapo atakaa hivi akae kwamba na kumbe Mungu hii biashara ninafanyaka. Kwa hiyo hizi vitu hazikuwaje vizuri, Bwana yetu ni sana. Lakini mtu akibarikiwa unaweza kusahau. Ndio Daudi akasema, wala usisahau nafsi yake. Hiyo alikuwa anaongelea nafsi yake. Bwana apewe sifa. Nafsi yake usisahau fadhili za Bwana, usisahau rehema za Bwana, usisahau na mahali Mungu amekutoa. Haleluya! Hata wewe vile ulivyo leo sio vile ulikuwa miaka 10. Bwana yetu ni sana. Sio vile ulikuwa miaka 20, sio vile ulikuwa miaka 5 imepita. Haleluya! Kuna kiwango Mungu amekuinua, na kwa hiyo mtu asipojiangalia, asipoelewa, anaweza fanya nafsi yake isahau na Mungu wake. Na hiyo ndio shida ile kubwa sana, mtu kusahau na Mungu. Bwana yetu ni sana. Mtu kusahau na mahali Mungu amemtoa. Bwana yetu pewe sifa. Mimi wakati mwingine huwa ndio ninapenda sana kuchukua hizi online. Wakati mwingine nawekanga vitu za zamani niangalie vile ilikuwa. Bwana apewe sifa. Na vile niko siku ya leo ninapata jambo la kumshukuru Bwana. Lakini mtu anaweza shindwa. Ushawahi salimia mtu ama mtu asimame hapa mbele aseme ya kwamba niĩ ndamenya ngungate. Sasa unashindwa vile utasema. Haleluya. Unaweza kosa kitu ya kusema hapa ukijua vile Mungu amekufanyia. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo nafsi yangu usisahau na fadhili zake Bwana, na huyo Mungu akusameheaye maovu yako yote. Imagine Mungu alikusamehe dhambi. Haleluya. Hakuna mtu mwingine katika dunia hii akikubali kusamehe dhambi. Imagine ulikuwa na dhambi nyingi sana. Ndio maana wewe dhambi hiyo maingine muno. Ha? Ulikuwa na dhambi nyingi sana, lakini Mungu kwa huruma zake akakusamehe bila kuitisha kitu. Haleluya. Bila kukuambia toa hii, toa hii, hapana, alikusamehe bure. Na ndio unaona wewe Bwana ni roho.
Umefunga baraka yako kwa sababu na wewe hautaki kusamehe. Mwathani arogocwo. Mtu yeyote hana moyo wa kusamehe hawezi barikiwa. Bwana atukuzwe. Hawezi barikiwa, na kile kitakushika ni ugonjwa inaitangwa ya asma. Bwana apewe sifa. Kwa sababu unakataa kusamehe, na mwisho wa kutosamehe ni kitu kinaitangwa kifo. Bwana yetu sana. Na hata ukiomba na moyo wako sio wa kusamehe, maombi yako haiendani mahali. Amen. Ndio maandiko inasema sameheni watu. Wakati unakuja kwangu kuomba, ni Mungu anasema namba 1, samehe watu. Haleluya. Lakini mwingine anasimama na anajua ndani ya moyo wake vile amebeba wa mama watano, vile amebeba mzazi wake. Haleluya. Na anaenda kuinua mikono juu na bado hajajitangaza. Kwanza ukikuja huku umechelewa, wakati watu wameomba, Bwana pesa. Wewe saa hiyo ndio unaingia, haujui walianzia wapi, haujui wamefika wapi. Ndio tunasemaga ya kwamba hata ukiingia mahali uone watu wanaomba, sio maombi yote unasema amen. Walikuwa wanaombea nini? Haleluya. Pia ni muhimu kufika kanisani mapema, anza na watu mjue mnaombea nini. Haleluya. Ndio ikifika pale kusema amen, kwa maana amen inasema iwe hivyo, utajua ni nini imesema. Bwana pesa. Lakini mwingine kwa sababu ya kubeba mshirika anainua mikono tu mbele za Bwana, naye Mungu akiwa mbinguni anaona mikono inateremka damu, kwa sababu ndani ya moyo umebeba watu. Bwana ni roho. Kuna watu wanakaa kanisani na hawezi kuongeleshana. Bwana apewe sifa. Na wako kwa Mungu mmoja, but Mungu amekusamehe dhambi. Namba 3, akuponyaye magonjwa. Haleluya. Kumbuka ugonjwa ulikuwa naye na siku ya leo hauna. Bwana apewe sifa. Ulikuwa unalia, Mungu nikumbuke, ondoa hii ugonjwa, ondoa hii shida katika mwili wangu. Naye Mungu ni mwaminifu, kwa maana anasikia maombi na anajibu. Haleluya. So alikuponya ugonjwa. Kuna kijana mmoja aliniambia ya kwamba aliombea mtu ambaye alikuwa na kansa, akamuombea kansa ikaisha na ikaondoka. Bwana pesa. Alafu baadaye alipatana na yule mtu akiwa amekunywa pombe. Sasa kama ni wewe, no ungechoke. Bwana Yesu ni sawa. Bwana pesa. Lakini baadaye huyo mtu alikufa. Na alikufa kwa hiyo kansa. Kwa sababu Mungu aliona nimekutendea jambo kubwa na huna nafasi hata ya kuja kuniambia ni asante. Vile unaweza kufanya ni kurudi kwa kilabu na kwa dhambi, kwa sababu nimekuponya. Mungu alikuponya ile kansa. Bwana pesa. Ukiona Mungu ametoa kitu ndani yako, ukikaa vibaya inaweza rejeshwa. Bwana yetu iwe sana. Na kwa hivyo akuponyaye magonjwa yote. Namba 4, anaukomboa uhai wako. Kuna wakati uhai wako, maisha yako ilikuwa kwa hatari. Bwana ni aoje. Nani hapa anaweza sema ya kwamba hajawahi patana na hatari katika maisha yake? Ainue tu mkono aseme, mimi kutoka nizaliwe, kutoka niokoke, sijawahi patana na shida yoyote na watu ambao wanatafuta uhai wangu waniue. Unaweza inua mkono? Haleluya. Ndio Daudi alikuwa anamwambia Bwana, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, e nafsi yangu mshukuru Bwana, e nafsi yangu muinue Bwana, kwa sababu hii yote ni Mungu amefanya. Hakuna mwanadamu hapa amehusika, ni Mungu mwenyewe alifanya hii mambo yote. Bwana ni aroho. Na ndio Mungu alinituma akaniambia, msisahau. Haleluya. Never forget. Usiwahi kaa chini hivi usahau na mahali Mungu alikutoa. Ukisahau na hapo, baraka zako zote zinaweza kwama katika maisha yako. Bwana wetu ni sana. Kwa sababu amewainua na bado hajawainua. Haleluya. Na kwa sababu unasherehekea miaka 10, never relax. Haleluya. Bado kuna safari mnaenda. Bwana ni roho. Bado kuna safari mnaenda, hapa sio mwisho. Kuna Amen. Hapa ndio watoto, hapa tumefika. Wakati wanasema tumefika, sasa ni kustarehe. Bwana apewe sifa. Hapa hatujafika, hata kulingana na vile anapanga kuinua hii kanisa. Haleluya. Si maandiko inasema ya kwamba Bwana atatupandua mbele, nyuma, pande na upande. Watu wanataka wasoke, waondokee kanisa, si wasoke katika jina la Yesu, kwa maana hatujafika. Na ndio nimekuja kuwaambia msisahau mahali Mungu aliwatoa. Haleluya. Amen. Katika hiyo nyumba ya mabati, msisahau hiyo nyumba. Bwana apewe sifa. Na sisemi ya pili mlijenga, nasema ile kwanza, wale wanaijua. Haleluya. Naongea habari ya ile kwanza, wale wanaijua. Na ilikuwa rumu nne, na moja ilikuwa ya Sunday school. Bwana kisha. Bwana apewe sifa. Sasa ukisahau na hapo, yaani tuseme ya kwamba hapa nimefika Mungu, kwenda kulikana hapo. Mwathani, wakati mwingine ni vizuri kukumbuka. Kwa nini Mungu anasema tukumbuke? Ndio tusijiinue, nĩgetha tũtikeyambararie. Mwathani, na ndio nitakuonyesha hatari. Bwana yetu apewe sifa. Na kwa hivyo vile Mungu alifanya hiyo mwaka, alafu akawasaidia mkaona kiwanja ya kukomboa, Mwathani arogocwo, na mkajenga. Bwana apewe. Hiyo nyumba nilijenga kutoka mwanzo. Pasa hili nimemsaidia. Bwana apewe sifa. Hiyo nyumba ilikuwa inakuja kila siku mpaka wakati ilikuwa inataka kuanguka na tumeisimamisha. Haleluya. Mpaka mtu akakuja hapo akasema, no tugete momo. Sasa unashindwa na ile kazi yote tumefanya hapo. Bwana yetu apewe sifa. Kwĩ handũ Ngai atũrutĩte. Haleluya. Kuna mahali Bwana ametutoa. Nini unaweza kupatia Bwana kwa sababu ya hiyo mambo? Haleluya. Ĩta ũko ile ngoro yako. Na sasa ukimpatia moyo wako utabaki na nini? Amen. Si watu wanasemaga ati mwimbaji aliimba oya ngoro ya Mwathani. Oya ngoro. Nisirie ingĩtaka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri. Haleluya. Psalm 77, mimi niko karibu kumaliza. Haleluya. Uliza mwenzako kama amebarikiwa. Psalm 77 verse 11 inasema hivi, kama tumefika mahali pale. Daudi anasema pia, nitayakumbuka matendo ya Bwana. Sasa hapa naye anasema ya kwamba nitakumbuka matendo yake Bwana. Haleluya. Wakati wanaweza kukumbuka matendo ya Bwana. Haleluya. Si hata hii nyumba kujenga hapa mumejitolea. Bwana atukuzwe. Kwanza nilikuwa ninaomba Mungu. Bwana niomba sana. Nilikuwa ninaomba Mungu nikafikiria vile mlikuwa mnajenga hii kanisa. Juu hata mkishika mitaro hapa nilikuwa. Bila hapo na bila Gikuyu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nilikuwa ninaomba Mungu nikaambia Mungu, hawa watu wamejenga kanisa la mawe Bwana. Si kuna mtu bado anaishi kwa kukomboa. Si Bwana ukumbuke katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu walijinyima ili waone kazi ya Bwana. Imesimama kumejengea Mungu nyumba ya mawe na bado unakaa ya mabati. Tumekuja kusema tukumbuke matendo ya Bwana, akutoe kwa mabati uingie kwa nyumba ambaye ni ya mawe. Haleluya! Na kwa ghorofa, kwa maana umepea kazi ya Bwana kipaumbele, ukasema Bwana utaishi nyumba ya mawe, lakini sasa kuanzia leo nitahama nyumba Nitayakumbuka maajabu yako yote, marvelous wonders zile Bwana amefanya. Haleluya. Kujenga nyumba hii not by your power, not by your might, but by the Haleluya. Bwana ni aogocwo. Na bado ndio nasema hamjafika. Bwana ni aogocwo. Hamjafika. Unajua tukijenga kanisa ya Kabiria, Bwana yetu ni sana. Ni mimi nilikuwa ninaweka pesa ya kujenga hiyo kanisa. Bwana ni aogocwo. But one day, kwa maana tulikuwa tunaamkia kanisa, Pastor Willy anajua na Mama Sara anajua. Nakumbuka Mama Sara alikuja na soda kreti moja akiwa ameweka kwa mgongo. Bwana apewe sifa. So nilikuwa ninaweka pesa kwa nyumba. Wakitaka kitu kinataka kununuliwa, nilikuwa ninawatolea. Na hiyo kwa kitabu nakakumbukaga hata siku ya leo. Bwana atukuzwe. Siku moja nikaona ya kwamba niko na 100,000 kwa nyumba na ni ya church. Bwana yetu ni sana. Saa hiyo mimi na mke wangu asubuhi ikifika kanisani kufanya kazi, kujengea Mungu, ikifika jioni, Bwana pesa. Nakumbuka mke wangu aliniambia siku moja, saa hiyo niko na 100,000 kwa nyumba, akaniuliza, tunakula nini? Bwana pesa, tunakula nini? Unajua sasa hata kama ni wewe na hauna kitu, umekuwa kanisani mwezi mzima, wewe unaweza sema nini? Haleluya. Mimi nilikaa hivi kama mjinga. Si mzee lazima atoe unga. Mimi nilikaa tu. Akaniuliza tena, nakuuliza tunakula nini? Mimi sikuongea. Mimi kwa maana utaongea na uko na pesa na hutaki kuchukua ya kanisa. Kwa maana ukichukua utarudisha na nini? Na uko kazi. Nikasema kuna pesa, kuna kitu siwezi kugusa. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu alitenda muujiza. Bwana yetu ni sana. Mtu mmoja alikuja akasema ya kwamba shika hii 500, enda mnunue unga. Gira mtu ya kuzinunua kile kaka wanaruhusiwa. Tunaoka. Bwana yetu anasema. So yakumbuke maajabu ya Bwana. Ile Mungu amekufanyia katika maisha yako, yakumbuke. Haleluya. Anakaa hivi. Siku moja niliweka kabisa kwa Facebook. Nilikuwa nahubiri huko Ruai. Mission, nilikuwa mission na huko Ruai. Na pastor Wachira ambaye alituwasha. Hiyo koti nilinunua, Bwana pesa. Lakini nimeona watu wakiuliza, lakini hapo kwa koti fundi alikosea. Wakasema hiyo ni yako ama ilikuwa ni ya kuomba? Sasa wewe unaweza ongea. Aniruhusu. Haleluya. Mimi nilikuwa na koti ilikuwa kibali. Nilikuwa na MCA. Bwana pesa. Nikamwambia hiki koti ni kizuri sana kwa kuhubiri Injili. Alinipatia koti lakini alianguka. Lakini nilihubiri na hiyo koti. Bwana ni aogoshe. Lakini sasa ungefanya namna gani? Sasa uniambie Mungu mahali amenifikisha nisahau. Haleluya. Akimwona no hote gwikira kirakiranira wega. Na kuna wakati, haleluya, nilikuwa navaa kibali na longi kubwa kuliko. Haleluya. Ni vyema kukumbuka matendo ya Mungu. Ni vyema kukumbuka ile mambo yote Mungu amekufanyia. Haleluya. Karibu ulale njaa, lakini Mungu alishuka. Bwana apewe sifa. Karibu ulale hospitali, lakini Mungu alikuja. Haleluya. Hiyo matendo ndio Mungu anasema tukumbuke. Bwana yetu apewe sifa. Sasa sitaki, kwa maana nimeona niko na dakika kidogo zimebaki. Si mnamalizana saa 7 na nusu? Amen, sema amen. Haleluya. Sema pasta hata kata neno. Bwana asifiwe. Kama ni saa 7:30, nikifika hapo niongeeni mesa kama vile nilikuwa ninaongewa zamani. Haleluya. Bwana yetu ni sana. Usiwahi sahau. Hiyo ndio neno langu siku ya leo kwenu. Kanisa la Kikuyu, msiwahi sahau.
Ndio Mungu awapeleke mahali anataka kuwapeleka. Bado hamjafika destiny yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bado, ambia mwenzako bado hujafika. Na kwa hivyo usisahau. Bwana atukuzwe. Nao tuingie katika Deuteronomy. Kumbukumbu ya Torati. Nitakusomea vitabu nyingi leo, lakini zimebaki mbili, mbili ama tatu. Si nyingi sana. Lakini Bwana atakusaidia in Jesus name. Deuteronomy 8 na mstari wa 11. Sasa uone vile Mungu aliongea maneno hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliongea maneno hapa ndio uone ya kwamba si vizuri kusahau. Uone Mungu anakuaga na haja sana na mwanzo. Anasema ya kwamba kwanza ya Kiingereza inasema beware. Mwathani roho. Kiswahili kinasema jihadhari. Ukiona mtu ameandikiwa hivi, beware, ni kusema ya kwamba kuna hatari iko mbele. Mwathani roho. So Mungu akaambia, akasema ya kwamba jihadhari usije ukamsahau Bwana. The great mistake in the life of every person is to forget. Bwana ni Roho. Hiyo ndio mistake kubwa tunaweza kufanya kama watu wa Mungu, kusahau. Ndio unaona Mungu anasema beware. Ingine inasema be very careful. Usije ukasahau Bwana Mungu wako na bawa kwa kutozishika amri zake. Mundu wothe wanangira nĩ kũnyita mawatho ma Ngai ako hatarini. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nimeanza kuingia hatari na kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kutozishika amri zake na hukumu na sheria zake ninazokuamuru. Sasa verse 12. Hapo ndio neno sasa liko. Ambia mwenzako verse 12. Bwana apewe sifa. Inasema hivi, angalia. So kila mtu aangalie. Haleluya. Utakapokuwa umekula, ila mtu kulia. Bwana apewe sifa. Sio mimi naongea, ni maandiko. Na inasema angalia. Haleluya. Utakapokuwa umekula na ukashiba. Bwana apewe sifa. Kwa maana watu wamekula, wameshiba, wamesahau na Mungu. Wamesahau na mahali Mungu aliwatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona ya kwamba mtu akibarikiwa, hata hao watu wakubwa, hao watu na pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anajigamba, anasimama, anasema mimi sitembeani na watu fulani, mimi siwezi kula kitu fulani, siwezi saidia watu fulani. Sio kitu kingine, ni kushiba. Haleluya. Na mtu akishiba asipojiangalia, mtakosana na Mungu. Bwana apewe sifa. Mtakosana na Mungu. Tulikuwa tunapatiwa kastori moja na Reverend. Akakwambia kuna mzee wa huko kwao alikuwa na duka kubwa. Alikuwa anaona watu wakienda kanisani, anawauliza mnaenda kuomba nini hamjapewa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye amebarikiwa, ako na duka kubwa, hawezi enda kanisa, anashindwa ninaenda kuomba nini? Hatukujaji huku kuomba ati tupewe nini, tupewe vitu. Tunaomba kwa maana tunastahili kuomba. Bwana apewe sifa. Si ati unastahili ati wacha niende kanisani nikaombe unga. Wewe enda uombe kwa maana unastahili kuomba. Mwathani arogocwo. So akasema naenda kufanya nini kanisani? Ninaomba nini? Wacha nikuambie hiyo kushiba kwake. Mungu alitumana usiku moja. Wezi walikuja na roho. Wakapaki na mlango. So kazi yao ni kutoa vitu kwa nyumba wakirusha kwa gari, kwa gari. Mwathani arogocwo. Alipoamka asubuhi, akafungua akapata hakuna kitu, ilifanyiliwa kila kitu. Ndio ujue Mungu ni Mungu. Bwana pesa ikaenda yote. Saa hii alianza kutafuta kanisa. Bwana ni roho. Alianza kutafuta nini? Kanisa na wahubiri. Lakini ile kushiba kwake ndio kumempeleka mahali hapo, ndio kumemfikisha hapo, kwa maana alikula akashiba. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni hatari moja, ukule na ushibe. Na si vibaya, ni vizuri kukula na ushibe, but be very sensitive. Bwana ni roho. Usije ukasahau kuna wakati ulikuwa unalala njaa. Bwana apewe sifa. Kwa nyumba wanashindaka wakiniuliza, mbona baba hakunywangi ndubia? Na ikifika ni siku ya ndubia unasema uwekewe nusu. Na ipoeshe. Wewe ndubia ni wapi? Bwana apewe sifa. Sasa wanashindaka wakiniuliza, hata wakati sukari ilikuwa na bei kali, nilikuwa ninanunua kakuta kali. Sasa wananiuliza, baba, kwa nini? Nikawaambia, wacheni niwaambie, ile miaka nimekunywa ndubia, wacha si ndubia, turungi bila sukari ni mingi sana. Haleluya. Na kwa hivyo sasa ninajua sasa kuomba Mungu na kutafuta. Bora nikunywe turungi bila sukari. So huwa wananichekelea sana. Bwana yetu ni sana. Na kwa sababu huwa anabariki. Bwana, mimi sipendagi kusahau. Hata mtu akinibariki siwezi kusahau. Bwana yetu ni sifa. Siwezi kusahau. Hata nikisikia mtu amelala njaa, siwezi kuongea. Kwa maana ninajua mtu akilala njaa pia anasikia. Bwana apewe sifa. Na mimi huwa ninashukuru Mungu ya kwamba kwangu hatujawahi lala njaa. Lakini miaka baadaye tulikuwa tunalala njaa. Mama yetu alikuwa anajaribu, baba yetu alituacha. Haleluya. Mama anasukumana na sisi mpaka siku moja akasema hamtalala njaa. Amezunguka, ametafuta pesa amekosa, ametafuta chakula amekosa. Akasema si huku kuna mbegu ya mahindi ya kupanda. Ile ilikuwa inaitwa 614. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo alituambia. Bwana ni roho. Tukamwambia yeye. Alituambia wekeni maji haraka, muoshe hiyo mahindi. Tukaosha, tukaosha, tukaosha. Ikawekelewa milele, ilikuwa tamu. Hatujakufa, tuko hai mpaka leo. No niko ile mbegu ya 16 14 niko hai hiyo. Bwana apewe sifa. Alafu Mungu anibariki. Nisahau mahindi. Mwathani roho. Mimi hata nikienda nyumbani naendanga na pesa ikiwa na tumachenji. Mwathani roho. Nikienda nyumbani no nginya ngorwo na ngiri kamwe kana twĩrĩ tũbunje. Bwana atukuzwe. Nikitoka kwa nyumba wale nimepata huko, nagonga mama yake, nagonga my sister, watoto wa my sister, kila mtu nimepata hapo. Amen. Sasa nĩ makaria ũru wakwa. Rĩu we nawe gĩthiaga mũciĩ kwa inyuĩ mũikarire gũkũ mũtigũkũmaha. Ndũngĩmahe nginya kabete. Ũkũrumwo ndũkũgacĩra Nairobi ĩno. Thiaga na tũnyamũ tũbunje. Bwana apewe sifa. Unaweza kupatana na watu hata mlikuwa mnasoma na wao na wanajua unakaa Nairobi. Na siku na ile sauti ya Gĩcagi wanasema katone mzima kiaja. Nimetĩire nĩgetha matige kwaria ũguo ringa bete kana ndubi ya kĩbao. Unyamazishe. Mimi nafanyaga hivi hata kama ni mimi ni pastor. Mwana ni roho. Kweheria mbũi ya. Haleluya. So utakapokula umeshiba. Namba 2, na kujenga nini? Na kujenga nini? Na kujenga nyumba nzuri. Mumejenga ama hamujajenga? Ni nzuri ama si nzuri? Okay. Namba 3, na kukaa ndani. Unajua unaweza jenga nyumba na uende na ukose kukaa hiyo nyumba, lakini ukiona umekula, umejenga na Mungu amekubali ukae. Kwa hivyo unastahili kushukuru Mungu hata kwa sababu ya kukaa nyumba ambayo umejenga wewe mwenyewe. Hiyo ni baraka kubwa. Kuna mahakama kama inakaa hivi watu wanaangalia na Mungu alikupatia pesa ukajenga. Bwana apewe sifa. Lakini watu huwa wanasema ukijenga nyumba ita pastor akuja aombe. Bwana ni hakuna. Hata ukikomboa nyumba ita pastor akuja aombe. Bwana ni hakuna. Na kukaa ndani yake. Namba 4. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo Yatakapoongezeka. Tunaona sasa unabarikiwa. Baraka zimeanza ama hazijaanza? Zimeanza. Na fedha yako, maji na dhahabu, Bwana atukuzwe, itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Kwa hivyo hata kuongezewa mtoto, haleluya. Yaani kulikuwa na wawili, umeongezewa ingine. Bwana pesa. Tunaona sasa unaongezewa kwako na kanisa inaongezewa bila kufanya crusade yoyote, mnaongezewa mtoto hapa. Mwathani arogocwo. Basi verse 14. Basi hapo moyo wako, mbona Biblia inaongea habari ya moyo sana? Mwathani arogocwo. Hapo moyo wako usiinuke, huo ngoro ni yambararagia. Hiyo ndio hatari. Mwathani arogocwo. Na kuna watu ninajua tu utajipata hapa. Amen. Utaona vile tu hata vile ulichange kutembea. Amen. Hata vile ulichange kusalimia salimia watu. Lakini kuna wakati ulikuwa unataka kusalimia kila mtu. Bwana, kwa maana Mwathani arogocwo. At least uone kama atatoka kakitu. Unasalimia hata kama hawataki kusalimia wewe unawasalimia. Lakini saa hii umebarikiwa. Mwathani arogocwo. Basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana. Amen. Ũguo Ngai nĩoĩ mũndũ wa thĩ nĩ wa kũriganĩrwo. Mungu anajua mtu wa dunia ni wa kusahau. Ndio anatuandikia maandiko kama hii ile inatukumbusha. Bwana yetu apewe sifa. Kwa maana tutabarikiwa. Mungu ametubariki. Kikuyu mmebarikiwa. Haleluya. Mmejenga kanisa iko na watu. Hamjui kanisa ya kitu. Kuna kanisa zimejengwa na hazina Bwana pesa. Nilikuwa ninaomba Mungu nikiwa pale kanisani. Alafu nikaona ya kwamba nitajitia nguvu. Mwathani arogocwo. Nikaongea na wahubiri mahali pale. Mhubiri mmoja akaanza kuniambia, unaona ile kanisa si wamejenga, wako na kiwanja na wamejenga kanisa ya mawe. Lakini hiyo kanisa iko na miaka 30 na kwetu tuko wengi kuliko. Bwana pesa. Utajitia nguvu ama hautajitia? Bwana ni roho. Nikaona ya kwamba sitajilinganisha na wengine, sijui ile miaka wamekaa. Haleluya. Kwa hivyo kujenga kanisa na ipate watu ni Mungu. Ndio moyo wako na moyo wangu usiinuke usahau Mungu. Bwana pesa. Unajua hii kanisa mtajaa. Haleluya. Unajua mtajaa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hii kanisa mtajaa. Ona nĩ mũgũka kana haha mbere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Kwa maana mtajaa. Haleluya. Sasa hapo msisahau. That is my message. Msisahau na Mungu. Mioyo yenu isiinuke. Msijirike huko nje vile mmejenga. Mwathani arogocwo. Amen. Sasa wakati ndio mnastahili kuomba sana na kuabudu Mungu na kutafuta Mungu. Kwa sababu gani? Maadui ni wengi kuliko wakati mlikuwa. Haleluya. The more level mtu anainua mtu, the more kuzimu kunainuka. Mwathani arogocwo. Sasa nyinyi hamwezi pigwa ile vita mimi ninapigwa. Kanisa yetu ni ya mabati, yenu ni ya mawe. Haleluya. Vita zetu ni tofauti. Yeah. Mranyita. Vita yenu na yetu ni tofauti. Why? Nyinyi kuna level mmeinuka. So naye kuzimu kumeinuka level kama hiyo mmefika. Tondu mundu ahũragwo nĩ ngoma ya level ya Bwana yetu iwe sana. Bwana atukuzwe. So nyinyi mko mbele. Piganeni vita. Mwathani akumwe. Mpigane vita na muwe hodari in Jesus name.
Mimi sitawaambia ati vita hazitakuja. Vita zitakuwa from the days of John the Baptist until today. Na vita yetu sio ya nyama na ni ya maroho na jeshi la Haleluya. Kwa sababu Mungu amewainua na bado atawainua. Bwana apewe sifa. Msisahau na mahali Mungu amewatoa. Amen. Na Biblia inasema aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utauwa. Mwathani akumie. Tunaona hapa wewe kuna mahali Mungu amekutoa. Si nimetangaza hapa kuna watu wataingia nyumba za mawe. Sasa Mungu akikuingiza hapo, unaweza sahau kuna one day ulikuwa unakaa kwa mabati. Bwana apewe sifa. Useme ukiwa nyumba ya mawe hivi, Mungu kumbuka, ninakushukuru kwa sababu kuna wakati nilikuwa nyumba ya mabati. Bwana yetu ni sana. Na leo Mungu umeniweka nyumba ya mawe. Na kutoka hapa Bwana apewe sifa. Sasa ukiingizwa na Mungu nyumba ya mawe, kuma hau niki ũngĩhoya Ngai? Si akupatie kwako. Kuna nyumba ingine ya thamani inaweza si labda ya dhahabu. Na dhahabu unaweza jenga kwa wenyewe, si ujenge kwako. Bwana apewe sifa. So Mungu kwa sababu atawainua, atawafikisha kiwango. Hii maono itaendelea katika jina la Yesu. Na haitasimama na haitakwama. Na ikiwa kwina ngoma iria ciothe igũkwambia rĩ, haziwezi katika jina la Yesu. Bwana yetu apewe sifa. Haziwezi, hata kama vita ni nyingi za kanisa, hata kama kanisa linapigwa na kuingiliwa. Bwana ni roho. Haijalishi, kanisa tutaendelea. Nilikuwa ninaambia Pastor Solomon, tunastahili sasa tupange maombi. Amen. Maombi ya fujo. Unajua maombi ya githigithani. Si kuna wakati mama yako alikuwa anakasirika, anakupiga vita ya githigithani. O harĩa rĩrĩ? O harĩa rĩrĩ? Pale tu atagonga. Bwana anachukua kimuti hivi. Akisikia kichwa ka mguu ka ya area zote. Nikaambia Pastor Solomon mahali tumefika sasa. Haleluya. Tunastahili tuingie maombi siku moja hii ya githigithani. Tugonge pande hiyo, pande hiyo, pande hiyo, pande zote. Tusikie shetani amesikia uchungu. Kwanza kidogo atuachie. Bwana apewe sifa. Ĩtondũ bali kĩritũhia andũ a Ngai. Na tuko nyakati za mwisho. Maandiko inasema watu wataondokea imani ya kweli. Waingie kwa mafundisho mabaya. Pia unasikia watu wanakuwa hivyo. Na usikubali kuingiana na watu. Ati useme na kwani uko kanisa ndio mwoko. We, uko ni goro kali wona. Bwana apewe sifa. Hapo moyo wako. Niko na dakika kidogo zimebaki. Bwana apewe sifa. Moyo wako usije ukainuka. Imagine ulikuwa mtumwa wa madeni na Mungu amekuondolea. Amen. Ha? Kuna wakati ulikuwa unavaa nguo hazikutoshei. Angalia how you are smart. Bwana apewe sifa. Ha? Kuna mtu hapa si smart. Lakini kuna wakati ulikuwa unapewa nguo hata haikutoshei, bora ifunike mwili. Hamujafika, ninyi hamjawahi fika hapo. Bora ifunike. Lakini leo you are smart. Ũramenya nginya wĩri wega ũkarũnga straight. Mwathani akumio. Lakini kuna wakati ulikuwa unapewa nguo, unavaa hivi inainama, na bado unatembea kanisani. Watu waseme vile tu watasema, lakini hawajui ile mambo unapitia. Imagine Mungu amekutoa hapo. Sasa uko na uwezo wa kuingia dukani, unajinunulia kaguo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata tukiongea hapa, kuna mtu hajakula sukuma wiki wiki hii. Kuna mtu hajakula sukuma wiki hii. Si ni kweli? Umekula ingine mpaka unasema ugali haikuwangi mzuri kama haina. Lakini kuna wakati ulikuwa unatafuta mpaka kelele. Mwathani arogocwo. Niĩ ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ matukũ macio. Bwana apewe sifa. Kwa maana hiyo siku ndio imefanya nisimame vile nimesimama. Ndio imefanya nifike mahali nimefika. Bwana yetu apewe sifa. Mbona nisahau na Mungu? Mbona nisahau na mahali Mungu alinitoa? Si hata Mungu alisema usidharau mwanzo mdogo.
Nini Mungu aliandika hiyo maandiko usidharau na hiyo mwanzo mdogo? Kwa hiyo Mungu ako na haja na mwanzo wa udogo wa kila mtu. Ndio anajua akiendelea kukuinua, ataenda akiangalia vile una behave. Ukishabarikiwa, ukiwa na gari, ukiwa na nyumba, ukiwa na vitu, Mungu huwa anaangalia vile una behave. Bwana Yesu apewe sifa. Aone ya kwamba nilifanya vizuri kuaminia huyu mtu hizi vitu zangu. Amen. Ukiona umebarikiwa alafu uanze kuona umeanza kurudi chini, angalia kuna mahali tu kidogo umekosana na Mungu tu kidogo, labda umesahau, na Mungu angependa urudi ndio uendelee kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ati Mungu aliyekuongoza katika jangwa. Hata sitaki kusoma hiyo yote. 32 verse 15. Bado Deuteronomy 32. Ndiko mnaongea kama mmechoka. 32 verse 15. Kama mmechoka mniambie tu. Tuangalie mtu mmoja hapa ameandikwa hapa na Biblia ambaye alibarikiwa. Deuteronomy 32 verse 15 inasema hivi: lakini Jeshuruni, ambia mwenzako Yeshuruni. Jeshuruni. Lakini Yeshuruni alinenepa. Sasa hii ni hatari mpaka ya roho. Jeshuruni alinenepa. Mungu huwa ananenepa kwa nini? Kwa sababu ya kukula na kushiba. Bwana apewe sifa. Unaanza kunenepa. Bwana ni roho. Mbona hamtaki kunenepa? Mbona hamtaki kusema hata amen? Hamtaki kunenepa? Bwana hivyo mama Sara amesema. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio maombi. Na mimi nilikuwa ninaomba Mungu anibariki nipate mahali pa kuwekelea tai. Bwana apewe sifa. Kwa maana kuna mtu alinitukana bure. Bwana alinitukana bure tu akaniambia, sasa akaniangalia akaniambia, sasa wewe na hata tai haina mahali.